Bila shaka kama nilivyokuahidi kwamba tukirejea tutakuwa tukiingia katika mazungumzo ya moja kwa moja na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Ndio hivyo tumeng'oa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Walter Juma, na unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika, na kumbuka tunajiuliza swali kuu la siku hii ya leo ni iwapo Kenya ipo kwenye njia panda, ni ipi ambayo ni suluhu, wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea kukosolewa kuhusiana na kauli yake ya kupiga wale ambao ni waandamanaji risasi kwenye mguu, na jambo ambalo ni baadhi ya viongozi wanasema ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Na kauli yake ambaye ni mbunge wa Belgut Nelson Koech hii leo akisisitiza isiwe tu mguu bali iwe ni risasi ambayo ni ya kuua ambao wanavamia vituo vya polisi na ambao walio na nia na ambao wanavamia pia mali za umma na mali za watu binafsi. Ni jambo ambalo pia viongozi wanasema kuwa ni ukiukwaji na watu ambao wamekosa maadili kulingana na katiba yetu na pia kutofuata sheria. Ni baadhi ya yale ambayo siku hii ya leo tutakuwa tukizungumza endapo taifa hili pia Raila Odinga kwa upande wake anasema kuwa taifa hili la Kenya linahitaji mazungumzo ya vizazi, kwa lugha ya Kizungu akisema ni conclave, kizazi kwenda kingine, na baadaye kuweza kuingia katika maswala ya kura ya maoni kuweza kutafuta suluhu kuhusiana na hayo yote. Lakini je, mwelekeo wa taifa hili ni upi? Karibu sana gavana kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo.
Asante sana.
Nitaanza kwa kuyaangazia matamshi yake Rais William Ruto hivi majuzi ama hiyo jana kuhusiana na wale ambao ni waandamanaji. Alisema enough is enough, na yeyote yule ambaye anakiuka sheria na zaidi kuonyesha nia ya kuvamia vituo vya polisi sawa na mali ya umma, risasi mguuni, tukisonga kesi baadaye.
It's only enough wakati haya masuala yameshughulikiwa. Haiwezi kuwa tu enough kwa sababu rais amesema ni enough. Jambo la pili ni rahisi kusema kwamba wale wanaoandamana wapigwe risasi kwenye mguu. Wale ambao wanaelewa masuala ya bunduki na risasi wanajua kwamba wanasema risasi likitoka kwenye bunduki liko na maisha yake. Uta control. Utalenga mguu na utapiga kichwa. Na risasi haina siwa. No, wale ambao wanaelewa wanajua kwamba urudi kule kwa status quo, yani kabla upige limetoka limetoka. Kwa hivyo kusema kwamba ulenge mguu ni kuassume kwamba maafisa wote wa usalama ni sharpshooters ama ni snipers. Akilenga goti ni goti. Hapana, wengi analenga goti na atapiga kichwa. Na ndiposa unaona wale watu wengi ambao wamefariki kutokana na risasi ya polisi mara nyingi si ati labda walikuwa wamelengwa kile kichwa ama kifua, wamelenga mahali popote pale na anapiga kichwa. So kusema kwamba watu wapigwe risasi pia mimi sikubaliana nayo kabisa. Na jambo la pili ni kwamba risasi sio jiwe ama kijiti. Risasi ni moto. Hiyo kitu ikitoka ni moto, is fire, inachoma. Inachoma. Na ndiposa unaweza kupigwa risasi hata kwa kidole na ukufe. Yule Rex Masai nasikia hata alipigwa tu risasi mguu, hakupigwa mahali pengine. Sasa aliaga dunia. Kuna watu wengi sana hata pigwa kwa mkono alafu anakufa. Isifike kiwango ambayo tunasema kwamba tuanze kutumia risasi dhidi ya Wakenya. Hata Mkenya akienda kuchoma police station kwa mfano, sio jambo nzuri, lakini hiyo police station ni yetu. Sio ya rais ama sio ya waziri, ni yetu, ni ya umma, ni yetu sisi wote tumechangia kupitia kwa ushuru. So sisi tunawajibika, tunasema kwamba mbona tunachoma police, tunawasha moto police station. Ni kwa sababu mara nyingi wananchi wanaona kwamba hii police station imekuwa ni mzigo. Maafisa wa usalama vile wana behave wamekuwa mzigo kwa mwananchi. Mwananchi mwenyewe anaona kwamba ile police station haimsaidii. Hata kama uko na shida ukienda pale labda unaitishwa pesa, unaitishwa nini, kuna ile police harassment. So unapata watu haoni ule umuhimu sana kuwa na police station, kwamba ikikuwa hapa hali ya usalama itakuwa iko juu kidogo. So institutions zianze tu kufanyia wananchi kazi, na kutakuwa hata na haja ya mtu kwenda kuchoma police station.
Ina maana kwamba Wakenya wamekosa imani na wale ambao ni na idara ya polisi kwa jumla?
Totally. Ni kwa vile tu vile polisi wakati mwingine wanabeba wananchi sio vizuri, haswa kule mashinani. Na mimi nimeshuhudia wakati polisi wanafanyiwa training. Mimi mwenyewe sio afisa usalama, sio police officer, mimi ni administrator. Lakini kuna wakati pia, wakati nilikuwa kwa administration, tulikuwa tunaenda kule kwenda kufanya course ya paramilitary.
Yes.
Na unapata jambo kubwa ambalo wale trainers wana insist sana ni kuondoa uraia. Kuondoa uraia, tunaondoa uraia. Hata ile mbio wanakimbizwa, vile viboko wanachapwa, ile physical training Unafanyishwa ile drill unafanyishwa ni kusema wanakuondoa uraia. So inafika mahali wale ofisa wanaanza kudharau kwamba kuwa raia ni jambo ambalo ni duni, liko chini. Ama ukitoa maoni unasema, ah, wachana nao jamaa, hao ni raia. So kuanzia tu kwa training yenyewe ni inafanya maofisa wanaanza tu kudhalilisha wananchi ambao wanatakana kuwa ni wakubwa wao. Na ndiposa uhusiano kati ya polisi na wananchi ni mbaya sana mpaka zile serikali za hapo awali. Hii sijaona kama inajaribu sana. Kuna kitu ambayo inaitwa community policing. Walikuwa wanajaribu kuleta uhusiano kati ya maofisa wa usalama na wananchi kuwe nzuri. Kulikuwa na a bit of progress, lakini kama mambo pia yalirudi nyuma.